Lakini ile kitendo amefanya juzi, amechukua rais wetu Uhuru Kenyatta, rais ambaye tulimpenda na kumheshimu. Si mlimpigia kura? Mzee ya heshima, alikuwa amri jeshi mkuu, amemtoa kwa retire kuliko akae na heshima, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori. Sasa si mzee ametukosea? Tunaona aibu. Rais wetu ambaye wenyewe sisi kama mimi tunamheshimu, tunamuenzi, tunamtambua kama kiongozi wetu. Hata kama alituumiza hapa na pale, ni kiongozi wetu, ni kiongozi wa heshima. Sasa na yeye anachukuliwa na hii mzee ya maandamano, anaambiwa wewe panda juu ya lori. Sasa ile mimi naogopa, ninaogopa sana, sijui itakuwa namna gani. Because mimi naona hii mzee atachukua Uhuru Kenyatta amwambie achukue mawe atupe, ama amwambie Rais Uhuru Kenyatta akae chini ya rami aanze kuiba haki yetu, na itakuwa ni aibu. So tunamuomba rais wetu wa zamani Uhuru Kenyatta, tafadhali Rais William Ruto amekupea heshima, amekuteua kazi ya kitaifa ya kuunganisha Afrika. Tembea Ethiopia, tembea Congo, uunganishe Afrika na lete watu pamoja. Amekupea kazi ya heshima. Wewe umewacha hiyo kazi, umefuata mzee ya kitendawili, amekuweka juu ya lori. Tunakuomba tafadhali rais wetu, kwa sababu ya siku zijazo, kwa sababu ya heshima ya hiyo kiti ya urais, hatutaki uiteremshe chini ya kwenda siasa ya kupanda juu ya lori. Wewe panda ndege ile umepewa na rais ya jeshi, vaa suti mzuri, enda Kongo, ita watu, unganisha, enda Ethiopia, fanya kazi ya kitaifa, kazi ya heshima, kazi ya rais. Hii ya kwenda juu ya lori wachana nayo. Hiyo ni kazi ya youth wingers na ya watu ambaye wa kuunga mtu mkono, wale wanakaa pale wanangojea kuambiwa. Ni wangapi wanasema rais wetu Uhuru Kenyatta akae kwa heshima? Mnakubali akae kwa heshima? Awachane na mambo ya kwenda juu ya lori na maandamano. Tafadhali rais wetu, tunakupenda, usituaibishe tena. Hiyo maneno tuliona ilitukera, hatukuona vizuri, kwa sababu we ni kiongozi wa heshima, tena we ni mzazi, wewe pia uko na wajukuu, uko na heshima yako kama amri jeshi mkuu, ukae na hiyo heshima. Na ile heshima Rais William Ruto amekupea ya kuunganisha Afrika na kutafuta amani katika continent ya Afrika, hiyo ndio kazi yako, kazi ya heshima.